Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kauli za chuki zimebainika kuwa chachu ya zahma kubwa ulimwenguni.
Kauli za chuki huwa zinaanza tu kama tuseme tu kama mchezo, kama utani.
Na leo basi mashinani tunaangazia harakati za kuimarisha huduma za utumaji wa fedha kutoka ughaibuni ili ziendelee kuimarisha uchumi kwa nchi zinazoendelea. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 18 ya mwezi Juni mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kupinga kauli za chuki. Utakuwa nami Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, kukuletea mada kwa kina ambayo leo inaangazia ni kwa vipi kauli za chuki zinachochea zahma duniani na nini kifanyike kuzikomesha. Lakini kwanza tupate muktasari wa habari ukiwasilishwa na Arnold Kayanda.
Asante Assumpta. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk hii leo katika taarifa yake kupitia katika kikao cha 56 cha Baraza la Haki za Binadamu kilichoanza leo Juni 18 mjini Geneva, Uswisi, ameeleza wasiwasi wake juu ya athari mbaya za migogoro ya kimataifa inayoendelea kwa raia, akibainisha ongezeko la asilimia 72 la vifo vya raia kwa mwaka jana 2023. Aidha, amesisitiza haja ya haraka ya amani na kukosoa tofauti kati ya ufadhili wa kibinadamu na gharama za matumizi ya kijeshi. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kupinga kauli za chuki, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameyaeleza mataifa ulimwenguni kote kwamba yana wajibu chini ya sheria ya kimataifa kuzuia na kupambana na uchochezi wa chuki na badala yake kuhamasisha kutambua utofauti, kukuza maelewano na mshikamano. Na utafiti mkubwa kuhusu mitazamo ya watu kwa wakimbizi kote kaskazini na kusini mwa ulimwengu unaonyesha kwamba ingawa uungaji mkono wa upokeaji wakimbizi umepungua katika baadhi ya nchi hasa baada ya uvamizi wa Urusi kwa Ukraine, lakini robo tatu ya watu wazima ulimwenguni wanaendelea kuamini kwamba watu wanaokimbia vita au mateso wanapaswa kutafuta usalama katika nchi nyingine. Matokeo ya utafiti huo uliofanywa na kampuni ya Ipsos kwa kushirikiana na UNHCR umeeleza kuwa watu waliohojiwa katika nchi zenye utamaduni wa muda mrefu wa kuwahifadhi wakimbizi kama vile Uganda na Kenya kwa ujumla wanaonyesha matumaini ya juu kuhusu ushirikiano wa wakimbizi na matokeo yake chanya. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani, na leo tunamulika mchango wa fedha zinazotumwa kutoka ughaibuni kwenda nchi zinazoendelea katika kusongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Migrantes and big business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi ni wasaa wa mada kwa kina. Leo ni siku ya kimataifa ya kupinga kauli za chuki ambayo inaadhimishwa ikiwa imebeba maudhui nguvu ya vijana ya kupinga na kushughulikia kauli za chuki. Dunia bado iko katika kumbukumbu ya maombolezo ya siku 100 za mauaji ya kimbari ya Rwanda yaliyofanyika miaka 30 iliyopita, ambapo kauli za chuki zimeelezwa kuwa moja chachu kubwa ya mauaji hayo. Flora Nducha wa idhaa hii ameketi na Alice Wairimu Nderitu, mshauri maalum wa Umoja Mataifa kuhusu kuzuia mauaji ya kimbari, ambapo amejadili nafasi ya kauli za chuki katika kuchochea zahma duniani, jukumu la vijana na nini kifanyike kuzitokomeza. Na Bi Nderitu anaanza kwa kufafanua, je, dunia inaelewa kuhusu mchango wa kauli hizo za chuki katika mauaji ya kimbari?
Dunia inaelewa, na nasema hivi kwa sababu hii mauaji ya kimbari iliyofanyika pale Rwanda, watu walishtuka. Baada yake watu waliulizana, hii inawezaje kufanyika hivi? Watu wa jamii moja, Watutsi, wanatengwa na wanauawa, na bona hatukuelewa.
Dunia inaelewa ya kwamba huwa kabla watu wategwe na waambiwe hao ndio watauawa, na si Watutsi peke yao. Tumeona pia kuna kama Yazidi awa wa Iraq, pia tumeona Rohingya awa wa Myanmar.
Mhm.
Kuna matumizi ya lugha yenye inaelekea, yenye inaonyeshana ya kwamba hawa watu wametegwa, wamewekwa kando, na kabla ifikie kuwaua, lazima wawe wametengwa kando, na wanatengwa kando kwa matamshi yenye inaonyeshana kama hao si binadamu, kama hao ni wanyama.
Mhm.
Kwa hivyo watu wanajua pale Rwanda Watutsi waliitwa Mende. Tuliona kwa hao watu wanaitwa Rohingya wa Myanmar, walikuwa wanawaita chawa.
Mhm.
Wanasema kuna chawa kwa nguo zetu, lazima tuwatoe. Watu wenye wanatega hawa watu wanaelewa hiyo lugha.
Mhm.
Ukisema mende wanajua mende ni nani, ukisema chawa wanajua chawa ni nani.
Mhm.
So dunia inaelewa, na hata wale watu wanaendelea kuendeleza lugha ya aina hiyo wanajua si vizuri. Mara mingi wenye wanatumia hizi lugha ya kutenga watu wanajificha kwa mitandao ya kijamii, sababu hawataki wajulikane ni hao ni kina nani.
Mhm.
Kuna baadhi ya nchi wameweka sheria, na hizo sheria ukizivunja unaweza kupelekwa kotini na ufungwe.
Aha. Sasa ukigusia hiyo, kuna uhusiano gani baina ya hizi kauli za chuki na hizi taarifa potofu na za uongo
Aha. Zote ni matamshi, lakini pia kuna kutoa nyimbo. Saa zingine kuna watu wanaimba nyimbo za zile za kuchochea, za kusema watu wanakaa namna hii ama namna hii.
za kuchochea?
Kuna hata maneno ya picha, unaweza kupiga picha, alafu hiyo picha uitengeneze vile ndio iweze kuongea hii maneno,
Ehe, upeleke ujumbe.
ipeleke ile ujumbe bila wewe kusema chochote. Kuna hiyo yote, na tuseme hata kama kuna hiyo tofauti, matamshi za kauli za chuki zina uzito kushinda potovu na uongo, sababu zinatenga watu sababu ya mahali walizaliwa ama dini ama kabila lao. Kwa hivyo kauli za chuki huwa zinaanza tu kama tuseme tu kama mchezo, kama utani, ndio kidogo zikiwachiliwa bila mtu kuchukua hatua, tuseme serikali kuchukua hatua ama wazazi kuchukua hatua kwa watoto wakisikia watoto wakisema hayo maneno, itafika mahali hiyo kauli, hizo kauli za chuki zitakuwa ndio zinatayarisha hii mauaji ya kimbari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababu hatujaona mauaji ya kimbari yenye haikutayarishwa na kauli za chuki.
Aha. Sasa tunajua kunapotokea pia changamoto kama hizo, vijana mara nyingi wanakuwa wanahusika kwa kiasi kikubwa. Unafikiri vijana wafanye nini ama wana mchango gani katika kupambana na hizi kauli za chuki?
Vijana wana kazi kweli, sababu sasa hao unajua tunawaita vijana wa siku hizi tunawaita digital native. Hawa ni watu walizaliwa watoto wa kidijitali, wakapata kompyuta, wakapata simu, wakapata kila kitu.
Watoto wa kidijitali.
Kupatana kwao ni rahisi. Utapata mtoto yuko India, anapatana na mtoto yuko Amerika, mtoto yuko Brazil, anapatana na mtoto yuko Afrika.
Mhm.
So kupatana kwao ni rahisi. Lakini pia kauli za chuki na hii maneno za potovu na uongo kutembea, zinatembea haraka sana. Na vijana wengi wanaweza kutumia hizi gajeti vile tu wanaweza kupitisha haraka hizi maneno, wanaweza pia kupitisha maneno ya Tuseme ya kusimamisha hizi maneno ya kusema si ukweli, ya kuonyeshana si vizuri kupitisha hizi maneno, ya kuonyeshana si vizuri kutenga watu na kuwaweka kando, na kuonyeshana historia inatufunza kwingineko watu walipotengwa hivyo, ile kitu ilifanyika, walitengwa alafu baadaye ndio wakauawa.
Mhm.
Ndio vijana wako na kazi kubwa ya kufunza watu duniani, ya kusema hatuwezi kuchukua kwa urahisi maneno ya kauli za chuki. Mwisho yake inaweza kuwa vifo vya watu, italeta matatizo.
Aha, ukaleta matatizo. Dunia ifanye nini sasa?
Ya kwanza, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika mwaka ya 2019 tarehe 18 mwezi wa 6 aliweza kutoa mkakati yenye inahusu maneno ya kupambana na kauli za chuki.
Kauli.
Ni mkakati ya maana sana, sababu inaeleza maana ya kauli za chuki. Sababu inaweza kufanya na tayari imefanya nchi ziweze kuweka hiyo maana ya kauli za chuki kwenye sheria zao. Pia kuna njia tofauti tofauti zimeandikwa pale, zinaweza kusaidia watu kwenye shule, zinaweza kusaidia watoto, walimu waweze kufunza kupambana na hii maneno ya kauli za chuki. Si walimu peke yao, pia kuna wale watu wanafanya kazi sasa kama polisi, waweze kuelewa hii si utani, wajue inafaa waangalie zaidi. Hakuna mauaji ya kimbari ishawahi kufanyika bila
Kauli za chuki.
kauli za chuki.
Asante sana na kushukuru sana.
Asante.
Shukran sana Flora Nducha na Alice Nderitu kwa mada hiyo kwa kina, na ni matumaini yetu kuwa dunia itasikia wito wa kujihadhari kabla ya shari na kuchukua hatua kukomesha kauli za chuki. Na sasa basi ni mashinani. Hivi majuzi katika siku ya kimataifa ya utumaji fedha kutoka ughaibuni, mfuko wa Umoja Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD ulisisitiza nafasi ya fedha hizo katika kuokoa maisha kwa mamilioni ya watu, nusu yao walioko vijijini, kauli ambayo inapata pongezi na shukrani kutoka kwa Dr. Shea Mochodo, mkuu wa muungano wa raia wa Kenya wanaoishi ughaibuni.
I'm happy that IFAD is really bringing this conversation, especially about access in our rural areas.
Nina furaha kwamba IFAD inaleta mazungumzo haya, hasa kuhusu ufikiaji katika maeneo yetu ya vijijini.
The cost of remitting money to Kenya averages, just as we've been told by CBK, just over 6% higher than the ideal 3% target set by the SDGs.
Gharama ya kutuma pesa Kenya ni wastani, kama tulivyoambiwa na Benki Kuu ya Kenya, ni zaidi ya 6%, ambayo inazidi lengo lililowekwa na SDGs la 3%. Hili bado liko juu sana, na nina furaha kwamba Benki Kuu inafanya kazi kutatua suala hili.
This is still considerably high, and I'm happy that the central bank is really working to this.
Hatua hizi zinazolenga kuoanisha gharama hizo na thamani ya SDGs inachangia kutomwacha mtu yeyote nyuma.
Therefore, interventions such as aligning with the SDGs universal value to leave no one behind.
Lengo letu kuu linasalia kuweko kwa ujumuishaji, upatikanaji na ufikiaji wa huduma zote za kutuma fedha kidigitali.
Our primary goal remains key in achieving inclusivity and access to digital remittance and financial services.
Shukran sana Dr. Mochodo kwa ujumbe huo. Basi nami kufikia hapo natamatisha jarida hili, lakini tukutane tena Alhamisi kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.